Kubwa wa Simba na uzoefu. Sisi tuna uzoefu na mashindano haya. Tumeenda sasa hivi robo finali. Hii ni mara ya 6. Kwa hiyo tuna uzoefu wa kutosha. Hii ndio ukubwa wa Simba Sports Club from Tanzania. Hii ndio Simba ilikuwa na hadisieni ya ubaya ubwela. Leo kilichoonyeshwa hapo imeonyeshwa uwezo. Simba hajaenda kwa bahati mbaya. Simba hajaenda kubebwa. Simba anaenda kwa uwezo. Huu ndio uwezo halisi wa Simba. Hii ndio timu kubwa ya Simba Sports Club unaiona leo. Yeah.
Mchungaji, msemaji Ahmed Ally amesema kwamba goli moja kwa Young Africans waende nalo wafuzu na wenyewe waende robo finali ya mabingwa barani Afrika. Hii inamaanisha nini?
Ni mambo ya Yanga siwezi kuzungumzia tena.
Msemaji,
Yanga hayupo kwenye mashindano, siwezi kuzungumzia mtu kama huyo.
Yanga ni nani kwa?
Tunaongea na kitu kingine kabisa. Tunaongea na giant mkubwa zaidi. Kwa taarifa yako, Simba leo kitendo cha kuvuka leo, wiki ijayo baada ya kucheza mechi nyingine au mwezi unaofuata tunaenda nafasi ya 3. Kwa taarifa yako, timu namba 3 kwa ubora barani Afrika. Ni namba 7 lakini tunaenda kwa namba 3. Kwa timu ya ubora. Hii ni timu bora, imeenda mara 6 mfululizo robo finali. Klabu bingwa pamoja na shirikisho. Yaani mashindano yote kacheza. Na kwa taarifa yako, ndio timu ambayo kila mechi imescore goli.
Mechi umeionaje mchungaji?
Mechi ilikuwa tafu na Simba kashinda. Hiyo ndio kwa kifupi ndio hilo. Ila tunamshukuru Mungu. Maana haya tuliomba kwa Mungu kwamba Simba ifanye vizuri na Simba iweze kuongoza kundi. Na bahati nzuri imefanya hivyo. Yeah.
Kipindi cha kwanza mkupata magoli, magoli yote yanapatikana kipindi cha pili. Hii inamaanisha nini?
Haya kwa ujumla ukiangalia Simba jinsi wanavyochezeshwa na mwalimu wao au plani ya mwalimu si kama mnavyofikiria nyie. Ni plani ambayo haieleweki. Hata wachambuzi wengi hawaelewi plani ya Simba. Plani ya Simba haieleweki. Hata ukiangalia leo hapo mfumo utauelewa leo, lakini ndio Simba imeshinda. Mwalimu wa Simba na kocha wa zamani wa Mamelodi wamesomea kwenye chuo cha Liverpool. Ni watu wa matokeo, sio watu wa kuwafurahisheni.
Kwa hiyo ndio maana ubaya ubwela.
Hii ndio zana kubwa tunawaambieni. Ndio Simba peke yake safari hii, Simba yenye mchungaji na itafanya mambo makubwa barani Afrika, hamtaamini.
Tembea twende kwao. Hii inaitwa
Kwa ujumla hii mechi ya leo imeisha, ila wana Simba wamefurahi maana wameongoza kundi, tumeongoza kundi, kila mechi tumefunga goli. Baya zaidi, moja kwa moja tunaenda nusu robo finali tukiwa tunaongoza kundi. Hii ni heshima kubwa ambapo siku nyingi mara ya mwisho tunaongoza si kundi tukiwa klabu bingwa barani Afrika. Safari tumeongoza kundi tukiwa shirikisho. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba Simba huku shirikisho kafanya vizuri na klabu bingwa kafanya vizuri.
Leo Shabalala Fondo hajafanya kosa lolote.
Mchezaji mkubwa lazima akosee.
Hata slogani yangu ile ya Simba sio kuku na Simba nyatiwi ndio hii ambayo naiona mwaka huu. Nawashukuru sana sana wachezaji wangu, wametendea haki nchi yetu wa Tanzania, wamemtendea haki mama yetu Samia Hassan Suluhu, haki ile Zairi bin Shairi na uko aliko, najua uko Dodoma, na hivi kapendekezwa na Chama cha Mapinduzi aendelee tena. Furaha iliyoje, goli la mama tayari tunaondoka nazo tu mdogo mdogo. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana. Wachezaji wangu leo wamefanya ile slogan yetu ubaya ubwela, nimeenjoy sana, nimefurahi sana sana sana. Waarabu wamewakuta leo.
Simba Ulaya walikuwa wanasema mechi 7 Elie Mpanzu ila hana assist wala hana goli, lakini leo mechi ya 8 ametoa assist.
Ndio Elie Mpanzu drrr mashine. Elie Mpanzu drrr mashine, nafikiri drrr mashine unaielewa. Inakupekecha utaki umetaka lazima ikupekeche. Quality yake ni hali ya juu. Unapotakiwa msajili mchezaji kimataifa acheze. Sio unamsajili mchezaji wa kimataifa anakuja kuchoma mahindi au anakaa benchi. Simba Sports, hiyo unasema wewe. Mimi naelezea tu formula ya Simba Sports. Hatujasajili wachezaji ambao hata umri wao ambao Mheshimiwa Ridhiwani aliuweka ule mfumo wa Pekmes ambao mchezaji mwenye umri mkubwa, yani mtu yote mwenye umri mkubwa mfumo unamkataa kwamba ukubaliki, lakini wachezaji wetu ni wachezaji wenye umri rafiki wa kufanya kazi. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi. Simba inatuletea heshima hata sisi wana Simba wengine. Nimefarijika mno.
Kibu Dennis magoli matatu hatua ya makundi.
B2 bomba silaha moja ya Kimarekani, Kibu Dennis. Malizia B2 bomba silaha moja ya Kimarekani, iko design kama ndege popo. Satellite yote haiwezi kukamata. Inakupiga inavyotaka yenyewe, inafanya tukio lolote bila mwenyewe kutarajia. Huyo ndio Kibu Dennis. Kibu Dennis ana vitu vyote. Ana ball balance, ana ball technical, ana ball food, ana ball fitness. Yote imechagiza kutokana na kocha fitness kutoka South Africa. Naendelea kufurahi. Fadlu Davids Guardiola mwembamba anajua kucheza mpira wa Kiafrika ucheze kwa staili gani. Simba Sports Hichi walichokifanya naendelea kuenjoy, naendelea kufurahi kaka.
Simba Ulaya gusa achia twende kwao bwana. Young Africans jana wameshindwa kufanya vizuri, wametoka sare pale, wametupwa nje ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Wameshindwa kwenda robo finali.
Wamenengeneka. Tulianza na slogan yetu ya ubaya ubwela, wao wakaanza kwanza wewe sijui uogopi, wakarukia sijui mara sijui nini sijui ubaya nini, wakarukia gusa achia, matokeo yake gusa achia, wamedondokea pua. Sisi slogan yetu ya ubaya ubwela iko pale pale na itaendelea kukaa pale pale. Mwenye kiranga pewe pole. Kimataifa mimi nakuwa na watani. Jana mwana kulitafuta mwana kulipata, wamelizua ndio lile lilotokea. Wamezalilisha nchi, wamezalilisha mpira wetu, hata walichokicheza tujakielewa jana.
Bado hujakielewa?
Wameshindwa kwenda hatua iliyotakiwa. Miaka yote walikuwa wanasema oh, walikuwa na Twitter mwaka robo. Hawakujua kama robo kitu cha masiara. Wewe ukitaka kujua robo kwamba kubwa, mwambie shemeji nyumbani akupikie robo ule mwenyewe.
Robo ya nini?
Robo ya aina yoyote ile, mwambie akupikie afu ule uione mziki wake kama robo ndogo. Walitubeza sana, tuliwaambia kila kitu wajifundishe kutoka kwetu sisi Simba Sports. Walishindwa kuzingatia, walizidi kutudharau. Baadhi yenu wachambuzi Kanyela Mumo, mmewaingiza mkenge, mkaambia timu yao ina ubora wa hali ya juu, ndio kilichowakuta. Hii ndio Simba Blaza. Na enjoy na fly. Hivi hapa nilipo leo fulani nilokuwa naye.
Unaenda kulala wapi?
Leo silali popote, natoka hapa na miguu na kwenda Dodoma. Natoka hapa Dar es Salaam kwa miguu na kwenda Dodoma kwa miguu. Na wahi kwenye mkutano wa Chama cha Mapinduzi, si nitauwahi.
Utauwahi.
Naenda kwa miguu kutoka hapa mpaka Dodoma na uwahi mkutano, maana juzi sijaenda. Leo sijaenda. Leo usiku baadaye mechi. Maana sisi tulikuwa hapa kwa lengo maalum. Target yetu tuongoze kundi.
Na umefanikiwa.
Klabu bingwa sije tushaongoza kundi. Unalijua hilo?
Dhidi ya Al Ahly, AC Peter alikuwa, El Merreikh alikuwepo.
Ah, unalikumbuka? Au unajichomoa betri? Unalielewa eh? Shirikisho tunaongoza kundi. Huo ndio kubwa Simba Sports. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Soko la Tanzania, soka letu la Tanzania, kama hujataja Simba Sports unakuwa umeunaji si mpira wetu wa Tanzania. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hicho alitupatia wana Simba. Ndio haya yaliyotokea kakangu, nimefarijika, nimefurahi sana.
Simba Ulaya, sema nao.
Mwenye kiranga pewi pole, na ukimbeba chizi lazima uchafuke.